MCL Digital.
Ni in charge wa outpatient department, department ya magonjwa ya nje, na pia kwenye tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo au usiku wa jana tarehe 1 mwezi wa pili, nilikuwepo hapo outpatient department na tulipokea majeruhi mbalimbali na miili ya marehemu mbalimbali ambayo ilitoka kwenye mkutano hapo Majengo, na tulianza kupokea miili mida ya saa 2 za usiku tarehe 1 mwezi wa pili, mida ya saa 2 za usiku. Tulipokea majeruhi kadhaa kwa saa 2 na kuendelea. Tulipokea majeruhi takriban 13 ambao walipata shida kwenye huo mkusanyiko wapo Majengo, ambao waliletwa na magari ya polisi na wengine walikuja kwa juhudi zao binafsi. Tulipata majeruhi 13, 12 wamelazwa wodi mbalimbali kutokana na diagnosis mbalimbali, wengine ni michubuko, wengine ni cut wounds ambazo tulizishona, wengine pia ni shock kutokana na hiyo situation iliyotokea, na wengine hali ya kukosa hewa. Jana tulipokea miili takriban 20, marehemu 20. Katika hao 20, 14 ni wanawake, mmoja ni mwanaume na watano ni watoto. Katika hao watoto mvulana ni mmoja na waliobaki ni wasichana. Tulihifadhi katika mochwari yetu ya Mawenzi. Bahati nzuri kuna ndugu wawili walikuja kutambua miili yao. Ni mtoto mmoja alikuwa anaitwa Sandra ambaye mzazi wake alikuja na kumtambua na pia kuomba kupeleka kwenye hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuhifadhi. Kulikuwa na marehemu mwingine ambaye anaishi Boma. Kuna askari ambaye ni ndugu yake pia alikuja kumtambua majira ya saa 6 za usiku, na pia tuliandikishana, wakachukua mwili kwenda kuhifadhi katika hospitali ya wilaya ya Hai. Mpaka sasa hivi tuna miili 18 ambayo haijachukuliwa. Baadhi imekuja kutambuliwa, lakini mingine bado haijatambuliwa. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa Kilimanjaro kwa ujumla kuja kutambua. Mochwari yetu iko wazi kuanzia saa 1 za asubuhi kwa ajili ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wetu kuja kutambua hiyo miili kama ni ndugu zao na taratibu mbalimbali za mazishi iweze kuendelea. Otherwise katika referral, katika majeruhi 12 kuna mmoja ambaye alikuwa ni wa 13 tulimpeleka KCMC kutokana na hali yake kutokuwa nzuri na kuhitaji ICU. Kwa hiyo tulimpeleka, tulimpa rufaa. Wale 13 waliingia wodi mbalimbali, wodi namba 7, wodi namba 3 na wengine wodi ya watoto. Maendeleo hali zao ni za kuridhisha.
Subscribe MCL Digital.